Yes, ukiangalia hapa ni pipeline. Kuna video ilikuwa ya hiyo hospitali. Hii barabara ilikuwa chafu zaidi. Tumekuja na tumetengeneza.
Kama mtu kama John, yeye, bibi yake, watoto wake wengine watatu, plus tena mtoto yake mwingine, kuna watoto wawili, mmoja sijui ako college, mwingine ako NYS. Hata walituma details zilitumwa back.
Tumefagia, tumeweka hardcore na tunaomba wale tenants ambao wanaishi hapa na kwa hii barabara ya Kware, tutaanza kushika landlord, tutashika tenants na caretakers ili waache kumwaga takataka kwa barabara, na pia kila landlord mbele ya nyumba yake achimbe drainage system. They have to provide a drainage system in their frontage. Tutawachukulia hatua, tutapeana leo notisi ili yule hatawajibika aweze kuchukuliwa hatua. Mahala hapa ilikuwa pachafu zaidi, lakini ukiona sasa tumetengeneza na tumeweka top gap measure ili wananchi wa hapa waweze kuishi vizuri. Mkiangalia both sides, manyumba, kila mtu ameweka karatasi kwa nyumba yake juu ili uchafu isimwagike. Ukiangalia both sides. Na hii ndio ile hospitali mlikuwa mnaona ina trend kwa mtandao, watu wamechukua video za pipeline wameweka kwenye mtandao. So tutaendelea kusafisha ili mahala hapa pawe pasafi. Ukiangalia nimefocus on pipeline. Tukimaliza pipeline tutaenda Eastleigh, tutembee Nairobi yote tukiendelea kusafisha na kuelimisha watu, kwa sababu lazima Nairobi iwe safi na ni lazima kila mtu awajibike. Nairobi haitakuwa safi kama watu wengine ni wachafu, kama watu wanamwaga takataka ovyo ovyo. Kila mtu anafaa kulipia CBO. Hawa landlords walipie CBO ama walipie PSP waweze kuwabebea. Na pia Nairobi County hatutaweka kila afisa kwa nyumba ya kila mtu kwamba amwambie asimwage takataka. Tutazidi kuelimisha kupitia kwa mitandao ya jamii, tutazidi kuelimisha kupitia kwa barazas, tutaendelea kuelimisha mpaka pale Nairobi itakuwa safi. Na la muhimu ni kwamba magonjwa yamepungua pipeline. Watoto walikuwa wanagonjeka mara kwa mara, lakini tunapofanya hii clean up na kutengeneza mabarabara na kuwaelimisha, mahospitali zetu wamesema magonjwa yamerudi chini. Kwa sasa si kama hapo awali walikuwa wanaona watoto wagonjwa wale ambao wana diarrhea na magonjwa mengine ambayo yanatokana na mazingira kila siku. So hata imepunguza gharama ambayo inatumika kwenye hospitali. At least we have reduced the cost they are spending in their hospitals. Tume cut down by 50%. Whatever the stock they were spending on a monthly basis, sahi at least it's going down to 50%. You want it to be at least, ikiwa sana ni 10%. Na pia hata hiyo hospitali tumeipunguzia gharama ya matibabu kwa sababu hata wao walikuwa wanatibu wagonjwa wengi. Kwa sasa tumewapunguzia hiyo gharama ya kutibu wagonjwa ovyo ovyo, na wagonjwa wale wanatibu wanarudi bila kupona. Kwa sasa hata wao watakuwa relieved ili waweze kuwa wanafanya kazi kwa kutokuwa na msongamano ya wagonjwa katika hospitali yao. Pia hata hiyo hospitali wameishukuru sana kwa sababu hii kusafisha itapunguza magonjwa na wale wagonjwa wanasongamana katika hii hospitali ya kibinafsi hapa. Asante.